Uzoefu unaonyesha kuwa kipindi cha kampeni kunakuwa na joto la kisiasa linalotokana na baadhi ya watu kukosa uvumilivu wa kisiasa na kupelekea kuhatarisha amani na utulivu wa nchi. Kipindi hicho cha kampeni mnapaswa kuwahimiza wananchi kupitia majukwaa yenu kuwa makini kwa kuhakikisha kuwa hawawi chanzo cha kuvuruga amani na utulivu wa nchi yetu. Tume inaamini mtafanya hivyo kwa kuwa mmeshirikiana nasi katika maeneo mengi yaliyotuwezesha kufanikisha majukumu yetu. Katika kipindi cha uchaguzi, tume itafanya kazi kwa karibu na taasisi na asasi za kiraia zilizopata kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura. Hivyo niwaombe msichoke kuwasisitiza na kuwahimiza wadau na wananchi kwa ujumla kuzingatia sheria za uchaguzi, kanuni na maelekezo ya tume. Tume tayari imetoa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura kwa taasisi na asasi 164 kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa kipindi hiki cha uchaguzi. Vilevile, jumla ya taasisi na asasi 76 za ndani na 12 za kimataifa zimepata kibali cha uangalizi wa uchaguzi.
Ninayo imani sana vijana wengi wanavyo vitambulisho vya kupiga kura, kwa sababu wengi walijiandikisha, na hiyo nilishuhudia hata katika kituo ambacho mimi nilishajiandikisha kitambo, lakini nilikuwa naenda kuangalia kama nikiwa mtoa elimu niweze kuona vijana wanajiandikisha kwa kiasi gani. Vijana wengi wanaofanya shughuli mbalimbali, biashara binafsi, bodaboda na kadhalika, wamejiandikisha kwa sababu wanaona umuhimu wa kile kitambulisho. Sasa tunapokwenda awamu hii nyingine, kitambulisho anacho, tunaenda kukusudia kwamba aweze kupiga kura. Tumetajiwa idadi ya watu waliojiandikisha. Kutajiwa idadi haina maana kwamba ndio wataenda kupiga kura. Kama huwezi kwenda kumuelimisha, kumhamasisha, hataweza. Ataona bora nipeleke tenga langu la nyanya sokoni kuliko nikatumie muda huu kwenda kusimama kwenye foleni na kupiga kura.
Asasi za kiraia ni kama mkono wa pili wa serikali. Kuna mambo ambayo serikali inafanya na asasi za kiraia zinasaidia serikali kuwafikia wananchi kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo asasi za kiraia zinaishi karibu zaidi na wananchi. Kwa hiyo ukiachilia mbali mikono mingine ya kitaasisi au shughuli mbalimbali katika nchi, taasisi hizi za ambazo ni asasi za kiraia au mashirika yasiyo ya kiserikali yana nafasi yake kubwa sana katika kuwafikia wananchi kwa nyanja mbalimbali.